Baada ya kumaliza tu form 4 nikatoka kwa mother juu at least nilikuwa naweza lipa keja.
Oh, eh.
Haya, madamu wangu ambaye ni mother Mahab, tulikuwa tushaanza ku stay na yeye.
Wa wife yako.
So Mahab alikuwa anakuja kuzaliwa 2 years after mimi kutoka shule. So hiyo nilikuwa 21.
Ngoja, tutoke kwa ball kidogo. Coach, ulimada fourth form hivi na ukamarry? Eh, mapema aje. Hakupiga sherehe?
So ni star.
Eh? Wamekukusha kwa star.
Ushakuwa star. Wewe unalipwa.
Oi, mambo vipi aisee, inakuwaje? Kama kawaida ni TikiTaka Show maskani ambapo nakuletea story kali kutoka kwa wanasport ambao unawakubali aisee. Wale ambao wamekuwa kwenye game wakafanya vizuri, wale ambao wako kwa game wanafanya vizuri, na pia wale ambao kesho watakuja wako kwa game na pia tunawatakia mema, tunataka wafanye vizuri. Naitwa Mike Mzeia, director wangu anaitwa Jemo, na leo mwenye nimechill na yeye kwangu mimi namuona ni legend. Ni friend yangu, ni mmoja wa watu ambao na respect, lakini kwangu ni legend kulingana na career yake, na mimi nimemuona kitambo. Wakati yeye akicheza mimi nimemuona kitambo. Sasa hii utajua anafanya nini na utaweza kusikia profile yake amekuwa kwa vipi. Naje buda.
Fiti.
Jiintroduce tupige story mzee. Yaani niko excited mbaya.
Okay, mimi naitwa Oduor Godfrey. Hizo ndo majina zile unaweza nipata nayo kwa ukinitumia M-Pesa. Utapata hiyo.
Ya street
Ya street naye ni Solo.
Solo.
Yes.
Buda, sasa wewe ni coach.
Aha.
Lakini before tuongelee ucoaching, nataka tujue hii journey ilianzia wapi yani. Unajua?
We, journey yangu ya ball.
Najua ilianzia mbali kwa sababu nimekuwa nikiangalia profile yako mzee. Ijaanzia hapa karibu, imeanzia mbali, umezunguka sana.
Enyewe jo ilianza kitambo. But kitu naweza kumbuka, the farthest naweza kumbuka, memory yangu inaweza nikumbusha nikianza kucheza ball, nakumbuka nikiwa na 3 years.
3 years. Uko mtaa unaipiga.
Mu kumbuka 3 years.
Aha.
Day moja kwanza nakumbuka tulikuwa nacheza na friend yangu fulani, tulikuwa nacheza zile magame zetu za zamani 1v1.
Aha.
Unachengana, unaenda unafunga, yeye pia anakuchenga, unaenda unafunga.
Aha.
Sasa nikichungulia hivi nikaona mother, ah, huyu mtu yeye aliona siku mrefu.
Ah.
Nilimchenga yangu yote. Yaani mother aone venye
Aone kijana yake ako passionate.
ah, yani nakumbuka hiyo ni as early as 3 years back. 3 years nikiwa bado 3 years old. So hapo jeshi hapo ndo pale mimi nilianza kucheza ball hapo jeshi.
Ah, noma sana, noma. Okay. Coach, mara yako ya kwanza kucheza Premier, kwa sababu nikianza kusema tukianzia kwa matona nini nini, mimi nataka tuanzie kwa experience yako ya Premier.
Premier League. Premier League mimi nilianza kucheza Premier League the year 2000.
Aha.
2000. Kuna tournament moja nili come across some of my friends waliweza kunieleza kuhusu, nilikuwa nacheza pale Jeri.
Oh, Jerry.
Hapo kwa Mtoyoyo kabla haijatengenezwa, kama bado sasa ni grao tu ya
Okay. Vumbi nini?
vumbi, mawe.
Aha.
Ilikuwa inaitwa Grauso.
Aha.
Sasa kuna tournament ilikuwa hapo ilikuwa inaitwa Pendo Moja Cup.
Aha. Okay.
Sasa Pendo Moja Cup tukaenda hiyo ni 2000, the year 2000.
Hiyo ni which year? Okay.
Hizo ni 20 years, 22 years back.
22 years back mazee.
22 years back tunaongelea sasa. So tukaenda hiyo tona. So hiyo tona tulienda kama Black Stars.
Okay. Coach, umechezea Black Star.
Black Stars. Mi ni wale watu walianzisha Black Stars.
Okay.
Black Stars. Black Stars tulianzisha kitambo sana. Hiyo pia ni story ingine tena kama unataka kuisikia na wengine wakitaka kuweza kuunderstand Black Star ilitokea wapi. So tulienda hii tona. Hiyo tona sasa kulikuwa na matimu noma noma sana.
Aha.
Sisi naye pia vijana wa mtaa. Tuko na mzee wetu hapa anaitwa Mzee Abdul ametukusanya.
Umejipsych mbaya. Aha.
Tukaenda. Game yetu ya kwanza tulicheza na Jericho All Stars.
Okay.
Tukapiga 5-3.
Ikijiita tu hivyo Jericho All Stars.
Jericho All Stars tukapiga 5-3.
Aha.
Na tumewagongea ball mbaya. Hata mpaka saizi bado wao wanatafuta ball.
Zamani hiyo ball inatafutwa.
Bado inatafutwa.
Hawajai get.
Hajai get hiyo ball mpaka wa leo. Tuliwagongea mbaya. Game next kwa na timu moja kutoka Kiambio.
Aha.
Kiambio tuliwapigaga 7. Sasa ikakuwa manze hapana. Kuna timu nyingine hapa. Sasa hawa wasee huko kabadilisha jina ya timu yetu sasa.
Okay.
Gonga gonga.
Ehe.
Juu tulikuwa tunapiga ball.
Umeipaka mbaya.
La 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 la. Baya. So hapo tukaendelea tulifika mpaka finali ya hiyo tona. Hiyo finali tulicheza na team ambayo ilikuwa comprised of players wengi walikuwa players wa KCB.
Okay.
Watu kama kina Eric Omondi walikuwa hapo, kina Tene walikuwa wengi.
Aha. Aha. Okay.
So wakatufunga kwa penalties.
Eh.
Walitutoa kwa penalties. Hapo ndo pale walishinda nayo hiyo Pendo Moja Cup.
Aha.
So baada ya kumaliza finali wakani invite mimi na Like.
Oh, Lickman.
Mimi na Like.
Director, tunafaa tutafute pia Lickman tupige naye story mazee. Kumbe Like mmegrow naye.
Hatuja grow na yeye. Like alikuwa mdogo wangu kidogo.
Okay.
Lakini ni boy wa mtaa.
Okay. Mlikuwa naye bado kwa hiyo game.
So tulikuwa naye kwa hiyo game. Kina Like ni wale vijana mimi nilikuwa napata mpenyo na waita. Nawaambia ni aje?
Ehe.
Kuna mpenyo pale fulani nataka muende pale muende.
Eh.
Coach nishaobonga na yeye, nyie endeni muende mkajaribu muende msukumane mjaribu luck yenu.
Okay. Ehe.
So kina Like, kina Uchi, hao ni vijana wale walikuwa nyuma yangu kidogo.
Ehe. Okay.
But hiyo time sana tukienda KCB tukipata hiyo call up tulikuwa pamoja na yeye.
Okay.
So tukaenda KCB tukapiga shughuli yetu na wakatusign.
Ehe. Okay. Oh, kwa hivyo mlisainiwa wewe na Lickman KCB.
Tulisign mimi na Lickman KCB the year 2000.
Hapo KCB napiga Premier ama?
Inacheza Premier League.
Okay.
Inacheza Premier League. Na ni kwa sababu ya kutoka tu hiyo tournament ambayo tulicheza hapo Jericho, Pendo Moja Cup.
Hapo hapo.
Hapo.
Like kwa shimo. By the way, hujaambia watu ulikuwa unacheza position gani?
Sisi wote mimi position tu yangu ile naweza cheza comfortably bila hata kama nimefunga macho ndacheza ni katikati.
Aha. Ah, kwa si defense?
Hiyo ndio position yangu. Defense sasa mimi defense sasa nilianza kucheza nilipojoin Tusker. Nilipojoin Tusker ndio nani coach alinisign ilikuwa ni Dino Kitavi na Henry Motego.
Okay.
Hao ndio sawa kaanza kunichezesha kama left back.
Okay, hebu tuongelee journey yako. Ulikuwa na Valdo, mlikuwa naye nini KCB?
Valdo tulikuwa na KCB. So hiyo tukiingia hiyo 2000 tukiingia KCB, Valdo alikuwa shaingia KCB.
Okay.
So Valdo hata ni mtu pia alifanya tukaweza kusettle KCB vipoa sana. Kwa sababu at least tulikuwa tunajuana, tumeshinda, tumeng'ang'ana mara mingi hapa mtaa, Kiko Cup, Black Stars na Santos ilikuwa ni noma.
Okay. Santos na nini ehe. Ehe.
So yeye kutuona hata alikuwa tu anajua hawa ni players wa poa na wanaweza tusaidia.
Okay.
So waliweza kutufanya tukasettle vizuri kwa team hiyo time.
So KCB ukakaa, ilikuwaje progress nini na time gani ukatoka?
KCB game yangu ya kwanza kucheza ilikuwa ni against Utalii.
Aha.
Tukicheza na Utalii.
Okay.
Na hiyo game tulishindaga 1-0.
Aha.
Na mimi ndo nilifungaga hiyo bao.
Hapo ulikuwa unacheza namba ngapi?
Si katikati.
Namba 8 ama 6?
Number 8, number 10.
Okay. Aha.
Hapo so nikapatwa debut yangu ya kwanza na nikafunga bao.
Ilikuwa debut yako ya first mkachapa Utalii.
Yes, tukafunga Utalii.
Aha.
Na ilikuwa game yetu kama ya 4 hivi ama ya 5 kwa league.
Ya ligi. Okay.
So ilikuwa debut yangu ya kwanza na ilipata hatujashinda game.
Ah.
So hiyo game tulishinda 1-0 against Utalii, nikafunga na ndio ilikuwa win yetu ya kwanza.
Okay. Coach wako KCB mwenye alikusign alikuwa nani?
Tulikuwa na mzae coach mmoja alikuwa anaitwa Ambetsa.
Ehe.
Coach Ambetsa, chali mmoja
Alikuwa aje?
alikuwa buda moja mtrue sana yani.
Eh.
Alikuwa buda moja muinteresting sana.
Hakuwa na watu wa chini kuwapasha nini?
Zi yako anatupasa. Ni buda moja alikuwa kwa grao mambo yake hapa nje.
Eh.
Pesa zingine unaweza mpata kona chupa yake anachapa vitu zake pole pole. Na
Eh.
ule coach achana naye. Saizi I think bado ana coach. Kama siko wrong, I think ana coach. Kama sio Green Berets. Juu mara ya mwisho nikiwa nimeingia kwa coaching nilicheza against yeye akiwa Green Berets.
Ah. Okay.
I think bado yuko Green Berets. Anaitwa Ambetsa.
Okay. Aha.
Yeye ndo coach alitusaini nini KCB.
KCB. Ukakuja ukacheza against yeye.
Sasa hiyo ni baadaye. Tena nishawacha kucheza, sasa nimeingia kwa coaching.
Okay.
Nikakuja nikampata.
So journey yako KCB ikakuwa aje na
Ilikuwa poa. KCB ilikuwa poa, naweza kulearn vitu mingi sana. Challenge ya kucheza Premier League. But ilikuwa ni poa sana. Those could stay sana KCB. KCB niliwachezea one season.
Okay.
Niliwachezea one season. Hiyo following season nikajoin FC.
FC Leopards.
FC Leopards. Oh, sasa Matano akanichukua tena FC.
Matano amecoach.
Matano ameni coach. Matano ameni coach FC. So FC niliwachezea kitu kama miezi kama 6 hivi.
Ucheza tu half season ukatoka?
Half season. Nilicheza tu half season.
Mbona haraka hivyo ukatoka haraka?
Hii journey yetu ya ball tu venye huwa. Hii journey yetu ya ball venye huwa. So I think kila coach huwa anapendelea kuwa na players fulani fulani.
Okay.
So after FC kuwachezea half season, nini Dino akanisign Tusker.
Dino Kitavi. Ngoja nikuulize coach, unajua ukitoka KCB ni timu ya corporate.
Dino Kitavi. Yes.
Umeingia kwa timu ya community. Na siku zote wanasemanga pressure huwa sana kwa timu ya community. Hebu niambie stay yako na environment ya FC ilikuwaje na ulilearn nini hapo FC?
FC ilikuwa nini? By the way, FC ilikuwa okay, by then mimi sikuwa na hizo stories za sijui corporate na community. Mimi nilikuwa najua mimi nataka kucheza ball na ona venye nitasonga.
Okay.
So mimi sikuwa na mambo mingi. Nilikuwa najua God ameni gift na talent, so ni upon mimi kuweza kujisukuma to the next level. So any opportunity ambayo ilikuwa inaweza kunifikisha pahali, nilikuwa nataka ni grab. So FC Matano alinitaka kwanza nikiwa high school. Nikiwa high school nilikuwa nacheza NSSF.
Oh, NSSF moja.
NSSF.
High school umekuwa wapi?
Nilikuwa Eastleigh. So nikiwa high school nilikuwa nachezaga NSSF.
Okay.
Na hata before NSSF nilikuwa nachezaga Sarova.
Sarova Stanley.
Sarova Hotels.
Walikuwa na team.
Sarova Hotels walikuwa na team, tena team noma sana, mpaka kuna time hata wameenda mpaka Poland.
Ilikuwa Ilikuwa sasa hii ligi yetu?
Si ndio? Hao walikuwa wanacheza division 2.
Oh, Div 2.
Division 2.
Okay.
No, I think ilikuwa division 1.
Okay.
Juu walinitoa, hao walinitoa Muungano. So na venye mimi nilikuwa Black Star. Wacha nikurudishe tu nyuma kidogo. Black Star nilikuwa nacheza Black Star katika youth yangu, Matona.
Matona. Oh, okay.
Lakini hapa mtaani tulikuwa na timu ilikuwa inacheza league, ilikuwa inaitwa Muungano.
Okay.
Sasa Muungano walikuwa wananifojia kadi. Picha yangu tu inachukuliwa, inawekwa kwa kadi ya msee fulani.
Oh.
Wakiona game hiyo kadi, mimi pia niko tu hapo ndani, nimeweka hapo, nimesimama, nimebonda uso, ninacheza game.
Hapo kwa high school.
Sasa coach, kuna coach wa Sarova alinotice kuna tulikuwa tunacheza game fulani, tulikuwa tunacheza game hapo hiyo posta pale sasa wametengeneza grao, hiyo grao Jamhuri Sports Ground.
Okay. Jamhuri Sports Ground.
Kuna game tulikuwa tunacheza hapo. Mi baada ya game mimi nishapiga ndimu yangu, mimi nataka kwenda home, nastukia buda fulani ananikujia. We kijana kuja. Namna gani? Poa sana. Wewe tunaweza kuchukua? Nikamuuliza kuchukua aje? Tunataka wewe ukuje utujoin timu yetu. Timu gani? Akaniambia Sarova. Sarova. Akamwambia haina shida. Lakini si wewe ndio star wa hii team. Sasa kutoka kwa hii team, si team itavunjika. Mimi nikamwambia mimi sijui, mimi nataka tu kusonga. Na timu nyingine juu kina Sarova walikuwa ni kampuni nini, wamejipanga poa.
At least kwa ya mtaa kidogo.
Na mimi niko high school.
At least kapoke ungekuwa unakapata pale nini.
Sasa nikajoin Sarova. Sarova walikuwa wananipatia fare. Sasa unaweza imagine natoka home, buda amenichapa, amenipatia do yangu ya fare ya kutoka home mpaka Eastleigh. Nachukua basi, nafika tao, nikifika tao hiyo Eastleigh siendi na siendi, sipandi gari ya Eastleigh, natembea tu mpaka Eastleigh, naingia shule. Pengine niko na ka 20 bob imebaki. Nikienda tizi Sarova jioni watanipatia pengine 30 bob ya fare, so niko na 50.
Yaani penye unasema ulikuwa unagewa ni 30 chwani.
Niko fiti. Mtu ako high school ako na 50 bob. Oh, unacheza nini?
Sarova mlikuwa mnatrainia wapi?
Sarova tulikuwa na train ya pale nini Botela.
Okay. Ground yenye Mbotela Kamaliza kwa trainia?
Kuna grao ya shule hapa, kuna hii shule inaitwa ni St Peters, I think. Tulikuwa na train grao ya shule hapo Mbote.
Okay.
So mimi nilikuwa natokaga shule mdogo mdogo, napiga mamikato zangu, naingia Mbote tizi, na kumaliza tizi gari inatuchukua inatupeleka hapo hapo Ambassador Hotel, tuna dish, tunaoga daily.
Daily. Wasikia poa mbaya.
Ah, mzee alikuwa anasikia kama na niko na chuani yangu kwa
Choni yako hapo umedish poa, umeoga place fiti.
Ah, fiti sana. Nikitoka hapo hivi unadhani mimi nafanyaga job Ambassador. Na mimi niko tu shule, niko na uniform yangu na bagi yangu.
Kumbe. Umepiga, umesoma, umepiga zoezi, umekuja.
Na kitu kwa mbosho.
Oh, kitu iko kwa mbosho. Yenye tena kesho unaweza amua upitie Gikosh pia luku nini.
Ah, hatukuwa na mambo mingi za maluk by the way. Hiyo time hatukuwa na mambo mingi za maluk. Juu pia unaweza sasa sisi chwani yangu sinaweza kukula tu.
Chuoni yako ilikuwa inafanya nini?
Kukula ukuje mtaa hapa utajenga jenga mabeste nini. Hivyo tu.
Okay.
Haya. So nilipotoka Sarova, NSSF wakakam.
Okay.
NSSF kukam, kulikuwa na coach moja pia alikuwa anachezaga wazee, marehemu, anaitwa Ogle.
Aha. Aha. Aha.
Ogle pia akanipursue vinoma sana, ikakuwa kuja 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 toka na wachana juu Sarova pia ni kama kulikuwa kumeanza kuwa na tu issue issue, timu ilikuwa na yumba yumba nini.
Okay. Aha.
So nikajoin NSSF. So Matano alianza kuni admire nikiwa sasa NSSF.
Okay. Matano.
So akiwa Pipeline nikiwa Premier League, akiwa Pipeline mpaka wakaenda wakacheza Continental.
Matano ndo alibeba Premier na nani? Ehe. Ne, nakumbuka.
So alikuwa anataka kunisign by hiyo time. Na manze mimi kutoka NSSF yenyewe ilikuwa ni noma juu nilikuwa one of the key players wa team.
Best players.
So ilikuwa ni ngumu sana kunitoa NSSF.
Na hapo kamfuko ilikuwa aje?
NSSF walikuwa wanatupatia do. NSSF walikuwa wanatupatia do.
Hapo kwa high school.
Kwa high school ndio naenda kumaliza form 3, form 4.
Aha.
Walikuwa wanatupatia do, walikuwa wanatulipaga 250 per day kwa session, kwa training.
Aha. E. We.
So tulikuwa Friday ndio hiyo do ilikuwa inatoka. Unapatiwa kitu kama 1000, 1150.
Aha.
Ah, mazee uko mbele sana. 1150. Na sasa hao unalipa ghetto so 8. So wewe training yako ya wiki moja ushalipa rent.
Aushalipa hao. Na hiyo time ulikuwa una stay solo ama uko kwa mother?
Ushalipa. Ah, hiyo time nilikuwa nishatoka.
Okay.
Nilikuwa nishatoka.
Okay.
Juu by the time nilikuwa sasa ndio nilikuwa namaliza tu form 4, ndio nilikuwa NSSF.
Aha.
Baada ya kumaliza tu form 4 nikatoka kwa mother. Juu at least nilikuwa naweza lipa keja.
Oh,
Haya. Madamu wangu ambaye ni Mother Mahab, tulikuwa tushaanza ku stay na yeye.
Oh, wife yako.
So Mahab alikuwa anakuja kuzaliwa 2 years after mimi kutoka shule. So hiyo nilikuwa 21.
Ngoja tutoke kwa ball kidogo. Coach, ulimada fourth form hivi na ukamarry? Mapema aje? Haukupiga sherehe?
So ni star.
Wamekukusha kwa star.
Ushakuwa star. Wewe unalipwa.
Lakini kuna kitu fulani nimekuja kuwa niko naangalia article fulani ya majuu, wanasema hiyo footballer the best way ya kumfanya focus ni hiyo kumwambia kumarry mapema. So unapata auruki huko hapa, huko hapa, huko hapa.
Yeah, ni true. Exactly. Kwanza nani Ferguson ameifanya sana. Ferguson ameifanya sana Manchester na ni one of the key things ambazo zimefanya kwa successful. Kwa sababu doni mingi.
Okay.
Huko doni mingi. Mpaka hata sasa wamefika level ile sawa hataki hata ku mention amount of cash ambayo wanapatia hawa players.
Yeah.
Juu kuna watu mpaka wanawatarget sasa.
Yeah.
Unaona wana target family members wao, wanaweza kuwa kidnap, wakiitisha ransom na vitu kaa hizo. Doni mingi. So Ferguson alitumia kama trick yake kuweza kuweka players wako waweze kuwa focused.
Yeah.
Wakina Martial at 18 ambao wewe marry bana.
Sahii ushafika age.
Ushamba wewe uko na pesa mingi, marry, uta relax, uta concentrate kwa game na itakusaidia.
Yeah. Yeah.
So hata mi I think ilinisaidia kwa hiyo time juu wenyewe si kwa ubaya, Mungu ameweza kutusaidia kufika pale tumefika, but kuna some members wale tulikuwa nao huko nyuma, walikuwa talented, wengine hata walikuwa talented more than sisi, but hii game haikuweza kuwafikisha to the next level.
Aha.
So wengine hata hatuwezi ongelea, wengine hata hatuwezi ongelea, wali Walishaondokea.
Okay. Aha.
Wengine wako kwa state zingine si poa sana. So mi naweza sema, naweza shukuru and I think hiyo njia ambayo God alikuwa ameniwekea iliniokoa one way or another.
Aha. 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 Okay.
So nani
NSSF, tuko NSSF.
Matano
Oh, yeye anakuja na hapo alikuwa kwa pipeline.
alikuwa Pipeline.
Na mbona ungeacha na pale si kulikuwa mafuta zaidi ya NSSF?
Watu wa Pipeline pia wanalipaga do zao kwa NSSF. Si ndio wafanyikazi?
So unasema wewe ulikuwa kwa source.
Ah, mimi nilikuwa sasa kwenyewe. Kule saa nyinyi mnafanya huko Pipeline, mnaenda mnachukua mnalipa NSSF.
NSSF inakuja NSSF.
SF nawawekea itawapatia mkishazeeka.
Kweli.
So mimi nilikuwa hapo.
Eh.
Nilikuwa hapo. Hata uniform za Black Stars za kwanza ile tulikuwa natumiaga, kuna uniform za blue.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hizo zilikuwa ni uniform za NSSF. So NSSF ilipoisha, nilimanage kubonga na ofisi wakatupatiaga.
Mhm. Okay. Oh, ukakuja ukaleta mtaa.
Nikazileta tu mtaa.
So we after NSSF kuisha ndio ukatoka hapo sasa.
After NS, okay, sikutoka after NSSF kuisha.
Aha.
Hapana.
Aha.
Mimi sasa NSSF niliwacha kidogo juu
Aha. Mm.
hii tournament tulienda kucheza ilipata bado mimi nachezaga NSSF. Lakini sasa ligi imeisha, so tukaenda tournament kama Black Star, tukaenda kama Black Star.
Oh. Oh, ilikuwa ile ya pre-season okay.
Sasa hapo ndo mimi
Okay, oh. So KCB walikuja katikati kama bado uko NSSF.
kama bado niko NSSF.
Okay.
Ndio tukasign KCB.
Mhm.
So Matano akakuja kanisign sasa FC
Mhm.
kutoka KCB.
Mhm. Mhm.
Tukacheza na Matano hapo, tulikuwa na chairman poa sana hawa, marehemu Angote.
Mhm.
Alikuwa commandant wa traffic police.
Okay.
Kwa buda mpoa sana, alikuwa anatupatia do.
Eh.
Alikuwa anatupatia do sana.
Sasa ukiwa FC hapo allowance ilikuwa ngapi?
Allowance per day ilikuwa ni 400.
Umetoka tuchuani umeingia kwa 400.
400.
Una
Asubuhi 200. Mna train tulikuwa na training mara mbili kwa siku.
ngoja shikia hii mic hapa. Ehe.
Asubuhi 200, alafu mnaleta, kuna madha moja hapo alikuwa anatuletea chai, alikuwa anatuletea uji, chapati, tunapiga, tunatulia kidogo, tunaingia session nyingine tena ya saa 8.
Ehe. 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 Okay.
After tizi tena so 2. So kutoka tizi uko na 400.
Ah, mzee.
400 uko mbele.
Na bado mwisho wa mwezi kuna kakitu kanaweza ingia nini?
Mwisho wa mwezi Angote ilikuwa chali mpoa sana, unamwendea tu kwa mimi kwanza mimi alikuwa ananiitaga .com.
Ehe.
Juu alinipenda sana, nilikuwa kijana.
Mhm.
Tao tatu, unalipaga rent pesa ngapi kijana yangu?
Mm.
.com.
Mm.
Tao tatu.
Unamwambia thao tatu.
Tao tatu. Keja sasa ni 800.
Eh, akapiga
Alafu alikuwa anapenda hizi Copa Mundial na Ngote, boots Copa Mundial.
boots. Hizo ndio zilikuwa hizi zenyu zilikuwa hizo.
Hiyo kiatu ni kiatu long lasting, very light na one of the best shoes ball ishawahi tengenezewa.
Mhm. Mhm. Aha. Azichapi.
Ile kiatu ni kiatu poa sana. So Angote pia alikuwa anazitambua.
Eh. Aha.
So alikuwa anaweza tubaia wote.
Aha.
Akishatubaia,
Aha.
si maybe anapata bado ile kiatu ulikuwa unatumia bado iko.
Ehe.
Sasa hii Mundial ndo unaiweka.
Ehe.
Sasa baadaye kukishaenda enda unamwendea unamwambia, papa, ni aje?
Eh.
Manze viatu zangu zinachapa lakini kuna kiatu nimepata.
Ehe.
Anakuuliza gani? Unamwambia Mundial, kuna mtu anauza.
Eh.
Pesa ngapi? 2000.
Eh.
2000.
Eh.
Anamwambia bwana ndio ukuje nazo.
Ah.
Unaenda mtaa unakaa na hizo.
Unakuja na zile zako.
Unamwonyesha, anakupa 2000 tap.
Uko juu.
Maisha ya wachezaji anyway.
Eh.
Maisha ya wachezaji hiyo.
Hapo ni hapo na mbona miezi 6 tu na ukatoka? Ama sasa tuende Tusker, Tusker kulikuwa kuzuri zaidi.
Of course. Sasa Tusker si tena ni level ingine.
Aha. Tusker umesema nani alikusaini?
Tusker ni level ingine.
Kitavi.
Dino Kitavi.
Aha.
Dino Kitavi wakiwa na Henry Motego.
Oh, Henry Motego alikuwa sha retire kitambo.
Hapa alikuwa sasa si kitambo sana, alitretire tu hapo tu kidogo tu, kitu kama miaka kama 2 hivi mbele yangu ama 3. Ndiye alikuwa ameacha kucheza ball.
Okay.
Though yeye alikuwa generation kubwa, alikuwa generation ya mbele.
Oh, ndo. Kubwa Mhm.
Alafu tulikuwa na Neville Pudo, yeye ndiye alikuwa TM, marehemu pia amemaliza na City Star. Neville Pudo.
Oh. Pudo alikuwa TM Tusker.
Yeye ndiye alikuwa TM sasa. Yeye ndiye alikuwa TM.
Si pia nini?
Lakini but yeye alikuja baada ya TM ule tulikuwa naye pia alikuwa pia ni marehemu anaitwa Gaza.
Okay.
So Gaza ndiye alikuwa TM wakati nilikuwa na sign Tusker. Gaza.
Tusker hiyo time yenyu ulikuwa na kina nani?
Tusker. Tusker nilipojoin Tusker nilipata kwanza hapo kutoka hapa mtaa kulikuwa na Abubakar Yusuf.
Aha.
Yeye ndiye alikuwa captain.
Aha.
Alafu Desh pia hiyo season ndio alikuwa anatoka. So kulikuwa na Jeff Oyando, kulikuwa na Wycliffe Jumba, Victor Onyango, Victor Onyango, kulikuwa na Charles Omondi, Fundi, Obare, Mariga.
Keeper.
Okay, Mariga alikuja nyuma yangu.
Okay.
Mariga alikuja nyuma yangu.
Hiyo ni 20,
Hiyo sasa tunaongelea story ya 2 203 hapo, 203 204.
203, 204. Aha. Aha.
203 204.
Okay.
Watu kama kina Edwin Mkenya au tulikuwa nao, tulikuwa na mtu kama nani, Midenyo.
Oh, Midenyo moja. Humphrey.
Midenyo sio Ham, wachana na Ham.
Aha. Aha.
Ham alikuja baadaye. Sasa kuna Midenyo, Midenyo alikuwa Mathare striker.
Okay. Alikuwa Mathare, alikuwa anapenda kunywa kipara. Eh.
Kuna time fulani mpaka hata kuna timu ya Egypt ilikuwa inataka kuwachukua wakiwa na Pascal kutoka Mathare.
Okay. Okay. Aha.
Hao tukate watu tulikuwa nao hapo. Hata nani Like pia alikuja akanijoin Tusker.
Okay. Oh, hapo Valdo alikuwa shatoka Tusker pia yeye.
Valdo alikuwa shatoka KCB.
Akitoka KCB si alikuja Tusker.
Alikuja Tusker.
Eh, kwa aliniambia hivyo.
Alikuja Tusker. So hao ni kati ya wale maplayers wale tulicheza nao.
Hapo kulikuwa na signing on fee ama ilikuwa tu ni aje sukamu hivi?
Mimi sitaki signing fee.
Aha.
Mimi hata sikuwa najua kitu kuhusu signing fee.
Aha.
Mimi Tusker imeniita.
Aha.
Tusker wanacheza continental football.
Aha.
Wameni approach nikuja niwachezee.
Aha.
Sasa nafikiria nini ingine?
Hook think twice.
Mi nilienda. Hata ikakuwa ni kama inaleta leta shida na FC hapo. Lakini ikakuwa wacha tu aende.
Hapo ni unajituma mwenyewe, hakuna msee mwenye ati ni aje nichukulie huyu kijana.
Hakuna ati hizi venye saizi naona vijana wetu wanatusumbua sumbua hapa ati coaches ni aje?
Eh. Ehe.
Hakuna, ni boli yako tu. Boli yako. Mimi hakuna, sikumbuki time yote nimekuwa ati kuna msee anapiga mtu fulani simu ati enda ati huyu kijana akuje.
Aha.
Hapana. Hii ilikuwa ni noma.
Ah.
Ilikuwa ni noma. Tulikuwa tunajituma ya ukweli. Tulikuwa tunajituma ya ukweli mwenyewe.
Wewe unajipeleka mwenyewe.
Unapiga na watu wanakubali.
Aha.
Mara mingi si watu walikuwa na perception ni kama ball iko Eastlands.
Ehe, kweli.
So kupata msee anatoka huku, watu kama kina sisi, kina Abu, kina Desh, kutoka huku kwenda kucheza mpaka tunaweza fika level ya kuchezea Tusker yenyewe, huo mtu alikuwa anajua kitu anafanya.
Aha. Kweli.
Huo mtu alikuwa anajua kitu anafanya, ilikuwa ni mchezo, ilikuwa ni rahisi. Na unaenda tu, si ati unaenda alafu unakaa ati maybe unakuwa kama reserve, hapana, unaenda na unacheza matches.
Uko kikosi nini? Aha.
So nilipojoin Tusker,
Allowance hapo ilipanda ama ilikuwa?
ngoja nikupatie story. Mimi sasa si nimekaa mtizi, nisha train,
Aha.
tizi ka on Friday kwa tizi imecall off.
Aha.
Mimi nikatoka, mimi siku nini,
Yaani hujui anything.
yani sijui chochote.
Ehe.
Sasa on Tuesday sijui nilikuwa nimeenda tao kufanya nini. Napatana na Gaza hapo tu, hapo Kencom.
Ehe.
Gaza anauliza, na wewe ulienda wapi? Nikamuuliza kwa nini? Ati si leo watu walikuwa na train na sijakuona tizi.
Ah, Tuesday sasa. Yaani ni Mungu tu.
Kesho Mungu tu anaambia wewe kesho unafaa ukuje tizi wewe.
Ehe. Huko unajua wasee wana train Tuesday hiyo.
Mimi sikuwa najua.
Ehe.
Hata mimi ushindwa nini ilifanyika.
Lakini wezi hamna masimu nini.
Pia masimu. Okay, ndo masimu zilikuwa zimeanza kuja kuja.
Ehe.
Si kesho yake mimi nikaenda tizi. Wakaharakisha hapo sasa haraka haraka nikasign. Game ya kwanza nilikuwa nachezea Tusker. Tulikuwa tunacheza against Mathare hapo Nyayo Nini City Stadium. Tukapiga na hiyo game tunacheza na kesho yake timu inatoka inaenda Dar es Salaam.
Nyinyi sasa Tusker.
Tusker inaenda Dar es Salaam. So mimi nilikuwa nacheza, nimejoin Tusker hii wiki, weekend nacheza against Mathare, alafu Sunday naenda Dar es Salaam.
Ehe. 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 Sunday una travel. Ehe.
Sasa ile tukirudi kwa club after kucheza na Mathare, nilicheza hiyo game.
After kucheza na Mathare. Ulicheza hiyo game? Ilikuwa aje?
Ilikuwa poa, mimi nilicheza tu poa. Si nilicheza game kwanza, nilicheza 90 minutes.
Mkashinda ama?
Tulishinda.
Ehe. Ehe.
Kurudi kwa nini? Kurudi kwa kambi Ruaraka, Gaza kanichapa na 14,000.
Kambi Ruaraka.
Hey, hey.
Eh, eh, eh.
Mzee, 14,000. Yaani 1 2 3 10 11 12 13 14.
14,000. Eh. Eh. Na hiyo si salary, ni allowance.
Kumbe ilikuwa ni salary, mimi sijui, alikwambia hii, aliniambia ni do yako. Ni kama I think hiyo ndio ilikuwa signing fee.
Okay.
Juu alinichapa tu hata kabla sijamaliza hata mwezi. Ashanipiga kwanza kwa changing room hapa, ashanifinya 14,000.
Eh.
Hey. Nilikuja tu kwa mother.
Eh.
Hey.
Eh.
Kwa kapiga mother nilimpatia sijui ni 4K.
Eh. Mhm.
Nikamwambia, "Madhe, 4K hapo," na nikamwambia, "Unajua nini? Kesho mimi naenda Dar es Salaam."
Eh.
Unaenda Dar es Salaam kufanya nini? Sasa hizo niko na truck, niko na vitu za Tusker, nashindwa yani mtu huyu amechange aje?
Eh, ghafla.
Niko na truck juu chini, yani hai hai hai.
Eh.
Nikamwambia kesho tunaenda Dar es Salaam, mimi hata sina passport.
Ah. Eh.
Asi tutatengenezewa nini kwa border huko.
Eh.
Tutatengeneza temporary.
Eh, ile temporary. 14K.
14K.
Mzee.
14K hata ujue hii 14K hata wewe hujui, hata hujui utafanyia nini.
Eh. Lakini si ulikuwa uko na wife, uko na mtoi.
Aya, sasa nilikuwa nayo. Sasa ni wewe hizi ndio hujazoea kupatana nayo.
Oh, hujazoea.